Bosi wangu, sijui huko tunakokwenda tutachukua muda gani, lakini bosi aliniambia atanihitaji baada ya lisaa moja na nusu. Kwa hiyo tafadhali, sio kwamba nakuharakisha katika mambo yako, lakini pia sipendi kumuuzi bosi. Unajua bosi amekuwa ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Najua hujanijua vizuri, lakini bosi ameweza kunisaidia kwa kipindi kifupi ambacho nilihitaji msaada hata muda mrefu sana na sikuweza kupata, lakini bosi ameweza kunionyesha hilo, na sitaki kumwangusha. Nataka niwe katika kazi zake kwa wakati maalum unaohitajika. Nikwambie tu bosi wangu, naomba popote unapokwenda usichukue muda mrefu, kwa sababu bosi atahitajika labda nimpeleke sehemu na sitokuwa pale, alafu atakasirika, na mimi siko tayari bosi wangu aweze kukasirika. Najua hata wewe ni bosi wangu, kwa sababu mtoto wa bosi ni bosi, lakini baba yako namaanisha.
Na wewe si uache woga jamani, gari ni ya baba yangu na yeye ndo amekuambia unipeleke huku ninakoenda. Siwezi kumchelewesha, wala hata usiwe na shaka. Kwa nini unakuwa mwoga kiasi hiko? Eti kwani babangu alikutishia? Mimi ninavyojua mzee wangu ni mkali kidogo, lakini hana roho mbaya. Kwa hiyo usijali, hawezi kukufukuza kazi na siwezi kukuchelewesha mpaka kiasi ambacho baba atachukia, kwa sababu hata mimi sitaki my dad apate na hasira akasirike. Sikiliza nikwambie, sijui unaitwa nani, lakini ninachojua mpaka baba ameweza kukuajiri ina maana na kuamini. Baba yangu huwa aamini watu hivyo tu eh? Mpaka ameweza kukuweka hapa na akakukabidhi gari yake, ina maana anakuamini. Kwa hiyo usivunje imani yake.
Hicho ndo ninachokizungumzia dada yangu, sio kwamba yani kwamba naogopa, hapana, lakini naheshimu. Yule mzee amenisaidia bwana, amenisaidia. Nikwambie tu, baba yako ana moyo wa hali ya juu eh? Baba yako mimi yani ni mtu ambaye sasa hivi hata akisema nimkatie kichwa changu nikampa kama zawadi, niko tayari Tobias, niko tayari kwa sababu yule mzee amenitoa katika shida, amenitoa katika mata. Hebu niangalie Tobias ninavyong'aa leo. Nimekaa kwenye gari na kuendesha, nalipwa mshahara wangu eh? Nilikuwa sina kazi yoyote, nilikuwa nafyeka fyeka tu nyasi huko, nikapata majanga. Kila ninakoenda napata majanga, lakini baba yako amenifanya mimi nikaheshimika. Sasa kwa nini nisimheshimu? Kwa hiyo sawa bwana, usijali, mimi nitakupeleka, na kama utachelewa itabidi nikuache nimfuate.
Kuelewa, lakini upaswi kuwa muoga eti kwa sababu umepata msaada. Sikiliza nikwambie, huwezi kuniacha huku ninakokwenda, nitarudi na nini eh? Ni lazima turudi wote, na babangu amekuamini, na ndio maana na mimi nikakuamini. Kwa hiyo ukiniacha ndo itakuwa mwisho wako wa kazi.
Tafadhali bosi, usiseme hivyo basi, usiseme hivyo. Yaani unanivunja maini, figo, utumbo, kila kitu kinakatika katika. Hii kazi kwangu ni kama, yaani sijui nikwambie kitu gani, ni neema iliyoshushwa.
Mume wangu, mimi nataka huyu msichana ambaye amekuja huku nyumbani tumfukuze. Mume wangu, huyo mfanyakazi mwenzako aliyekuletea huyu mfanyakazi, we unamwelewa kweli? We hebu mwangalie namna alivyo. Yaani amekwenda kuokota changudoa ndo akaleta huku ndani changudoa. Umemwona kwanza vitu anavyovaa? Kwa kweli mume wangu, siwezi kukuweka katika mazingira magumu. Huyu msichana hatufai, inabidi atoke huku ndani. Na mimi nimesema kama msaidizi mwenyewe ndo huyu, hapana, ni bora nifanye kazi zangu mwenyewe, sio kwa usaidizi huu. Hapa natafuta kwanza, huyu anaonekana ana mapepo, ana mapepo, ana njaa, mtoto anakula. Hebu angalia kwanza tulivyonunua kilo za mchele na sasa hivi namna ambavyo zimekatika kwa haraka, unategemea zinaenda wapi? Huyu msichana ana mapepo, mume wangu ana mapepo mpaka ya kula. Nikwambie tu, mi simtaki huyu msichana, mrudishe.
Mke wangu, mke wangu, mtu amefika hata kawiki hana na unataka kumrudisha. Sikiliza nikwambie mke wangu, hebu jaribu kuwa mvumilivu. Yawezekana namna ambavyo unamjaji mtu kutokana na mwonekano wake sivyo namna ambavyo alivyo. Umesikia mke wangu? Ila Mavazi yake, lakini kazi zako si anafanya? Si anakusikiliza msichana mstaarabu kabisa huyu. Kwa nini sasa unataka umrudishe? Unajua umekuwa ukinisumbua sana, sikuletei mfanyakazi. Sasa nimekuletea tena, unaniambia kwamba nimuondoe. Nimuondoe nimpeleke wapi? Nimpeleke wapi? Eh? Huyu msichana ana shida, anataka kumsaidia kijana wake. Ana mtoto, msaidie wewe. Hilda, mpatie kazi afanye, awe bize na kazi.
Kama umeleta mke mwenzangu huku ndani, hebu niambie, kwa sababu sielewi. Wewe ulivyomleta huyu ulimtoa wapi? Ulimwangalia? Eti nikuulize Wilfred, mimi ndo mke wako. Huyu msichana huku ndani simtaki, hawezi kukaa huku ndani. Labda kama ni mwanamke wako ndo unaelewa sasa hivi. Hawezi kunidharaulisha kiasi hicho. Yaani nilivyomuona usiku na nilivyokuja kumuona asubuhi ni vitu viwili tofauti. Kwanza nikwambie tu ukweli, huyu sio msichana wa kazi. Ana mipango zaidi ya hii kazi ambayo amekuja kufanya hapa. Sio kila kitu mume wangu unachokutana nacho huko takataka unaziokota unazileta ndani ya nyumba. Eh? Mume wangu, sio wote ambao wanasema wana shida, wana shida kweli. Wengine wametumwa waje watufubaishe maisha yetu. Ha! Mtu kama Shumileta bwana, jini gani? Jini kash.
Yaani mimi unanivunjia heshima sasa. Mimi natembea na kale katoto. Sikiliza nikwambie mke wangu, hebu kuwa na heshima na adabu. Unajua kuna wakati mwingine mimi wanawake hata sielewi. Wewe unataka nini haswa? Unataka roho yangu? Kwa sababu ulisema nikuletee kijana wa kazi, mkaja mkaanza kutongozana, mkaingia na chumbani, mnafanya ya kwenu, tukafukuza. Ukasema nikuletee msichana wa ndani, nikaenda nikatembea, nikauliza, nikapata. Unasema nifukuze, ni mke wangu, wakati unashinda naye wewe. Ina maana mke wangu kwenye ndoto, kwenye akili ama puani kwangu. Enda usiniletee mchezo wewe.
Nisichotaka ni huyo msichana hapa. Mimi usinichanganye akili na usichanganye matukio. Mimi siwezi kutongozana na yule shamba boy. Sikiliza nikwambie mume wangu, patachimbika humu ndani. Jamani baba na mama, chakula tayari. Nimepika chakula kitamu jamani, chakula kitamu kwa ajili yenu. Yaani napenda namna ambavyo mnapendana. Nyie mwapendana sana ati mfano wa kuiga, yaani malove madave wanasema wazungu. Unajua, niwaambie tu, watu wengi huko nje wakiwaona namna gani ambavyo mnapendana, yaani wanashangaa. Mnawafundisha kitu watu. Yaani hata mimi nimejifunza mengi kutoka kwenu baba na mama, kwa hizi siku chache ambazo nimekuwa na nyinyi. Jamani, nyumba hii kufanya kazi raha. Mama mzuri, baba naye ni mzuri, wana upendo, wanajali. Karibuni basi chakula, mkapate karamu ambayo nimeiandaa. Unajua nimeiandaa kwa upendo, nikitaka nyinyi nyote muweze kushiriki chakula nilichopika. Jamani, karibuni jamani. Mwajuma sina mbambamba, sina kazi mbovu.
Asante mwanangu, asante sana, asante mama kwa upendo wako. Tunakuja kula, asante sana.
Hebu toka bwana, churo mkubwa we. Baba na mama, nani baba yako na mama yako hapa? Kwani nimefanyaje tena jamani? Nimefanyaje jamani? Nisamee kama nimekosea kuwakaribisha, lakini jamani, karibuni mezani. Pole mama, utakuwa na mawazo, utakuwa na mauchungu kwenye akili yako. Mimi naweza nikakufanya ukacheka ukafurahi mama. Baba na mama yao wapi? Nakwambia huyu mwanamke nitamtetemesha mimi, atajua kweli mimi Mwajuma nimetoka uswahilini huko. Ha? Nimekuja na miguvu. Anafanya mchezo nini? Hebu toka huko. Hanijui vizuri nakwambia, ngoja mume wake aondoke. Hapa najipendekeza pendekeza tu nisifukuzwe. Nakwambia huyo baba, nakwambia nitamshika masikio. Ha? Na alivyokuwa mweusi utasema jamani kama Mwajuma mwenyewe, yani tunafanana, tunaendana nakwambia. Yaani nikimkamata yule baba kwenye mikono yangu, miguvu yangu hii. Ho. Ha. Mke wake atahadisia huko kwenye vikoba, sijui mikanisani, sijui atatembea kwa waganga, sijui wapi. Mie ndo Mwajuma bwana. Mwajuma.
Yaani siwezi kumtoa yule mwanamke katika kichwa changu.
Sielewi ni kitu gani ambacho kinachotokea katika akili yangu. Nawezaje kumpata tena Andora maeneo kama haya? Lakini sasa hivi yule mwanamke alivyokuwa mjeuri, nikimwambia yaliyoko ndani ya moyo wangu, sidhani kama Andora atakubali. Kwa kweli, yaani yule mwanamke ni mwanamke wa kipekee, anaweza hata akauza maisha yake kwa ajili ya familia yake. Mwanamume mwenyewe pesa hakuna, lakini anavyomng'ang'ania. Ama nimpelekee kifungu cha mshahara wangu. Oh, itabidi nipite maeneo ya pale nyumbani kwa. Nilimfuatilia siku zile mpaka nikajua mahali anapokaa. Nataka nimuone Andora, na naweza hata nikamtishia hapa na pale, nikamwambia kwamba nitamwambia mume wake kitu ambacho kimetokea. Najua lazima atanipatia chochote, na hicho ndo ambacho mimi ninachokihitaji. Nimekumbuka sana.